Jana nimemsikia Ally Kamwe kajitoa kwenye mitandao ya TikTok, anasema jamani, yeye sisi washabiki wa shekhe tunataka tujue shehe atasalia wapi kesho Ijumaa ili twende kwa wingi tukamfariji. Sasa hii dini imekuwa ushabiki sasa. Hii sio Simba na Yanga. Mapenzi ya Simba na Yanga tusilete kwenye dini. Ally Kamwe, wewe ni mtoto wa Kiislamu, kabla hujasema fikiri. Unajua tunajizalisha sana vijana wa Kiislamu, yaani tuna miemko ya ajabu kabisa. Kwani kuna kipi kigeni cha mtu kuondolewa kwenye mamlaka? BAKWATA ndio aliyomteua na BAKWATA ndio amemuondoa, na waliomteua ni viongozi wenye maarifa, na ndio waliomwambia ulipofika pametosha. Ni viongozi wenye maarifa. Kwa tufike sehemu tuwe na nidhamu. Na mtu anasema kwamba oh, Sheikh Walidi ndio alikuwa ameibeba BAKWATA. Ah, jamani mnajua msimtie Walidi kwenye matatizo. Nyinyi ndio mnamtia Walidi kwenye matatizo. Sheikh Walidi hakuibeba BAKWATA, ila BAKWATA ndio ilimbeba Sheikh Walidi. Kabla hajakuwa Sheikh wa BAKWATA, Walidi alikuwa anajulikana kweli, lakini sio kwa kiwango hicho alichokuwa Sheikh wa BAKWATA. Mimi nazungumza ukweli, na bahati mbaya Watanzania wengi na Waafrika tunapenda sana kudanganyana. Mtu hata kama ni nyeupe anakuambia ile nyeusi. Hivi unaweza kusema kwamba Sheikh Walidi na BAKWATA nani kambeba mwenzie? Walidi anaweza kuwa mkubwa kuliko BAKWATA? Si mnamdanganya Sheikh Walidi ili aharibikiwe. BAKWATA ni chombo kimeanzia chini chini chini, kimekwenda mpaka juu. Ndio BAKWATA. Hilo ndio baraza la Waislamu na ndio chombo kinaunganisha Waislamu nchi nzima. Kwa hiyo yaheshimiwe mawazo ya wanavyuoni. Hawa ni wasomi. Nyinyi ndio mnatuambia sisi tunaingia katika dini tuwe na nidhamu. Sasa kwa nini mnakosa adabu? Kwa nini mnakosa adabu? Kwa nini mnakosa nidhamu na kuheshimu chombo kinapotoa maamuzi? Sasa labda nilizungumze linalo. Huyu mama ambaye anaitwa Bella anasema yeye ni alijitokeza mama mmoja akimtuhumu Sheikh Walidi kwamba yeye na Walidi ni mtu na boyfriend na girlfriend, yaani ni wapenzi, sio mtu na mke, wapenzi. Walidi ni shekhe, ni imamu wa msikiti wa Kichangani na alikuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia Baraza Kuu la Kiislamu Tanzania BAKWATA. Mama yule ametoa klipu nyingi sana katika mitandao ya kijamii, katika TikTok. Baada ya hapo, BAKWATA kwa sababu ni chombo kikubwa cha Waislamu wote Tanzania, na taasisi ya BAKWATA si mali ya mtu au chombo cha mtu, ni chombo cha dini, kina utaratibu wake na kina nidhamu yake. BAKWATA ina chombo chenye maamuzi ya mwisho, inaitwa Baraza la Ulama. Baraza la Ulama ina maana ni baraza la wanavyuoni, yani wasomi wa fani mbalimbali za dini ambao hawafanyi lolote ila wanaangalia Mungu kasema nini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nini. Katika hao miongoni mwa wanavyuoni nitapenda niwataje, akiwemo Shekhe Mufti London, kama maarufu anamuita Mufti London, ni imamu wa msikiti wa Mamuri pale Upanga. Huyu ni miongoni mwa hilo baraza. Akiwemo Shekhe Jongo ambaye Jongo ni imamu mkuu wa msikiti wa Manyema. Akiwemo Shekhe Mkorogole ambaye ni imamu mkuu wa msikiti kule Temeke. Na lile baraza likiongozwa na Shekhe Chizenga ambaye ndio katibu wa baraza la ulama. Hawa ndio waliokaa wakafanya utaratibu kwa njia sahihi kabisa, na mufti ambaye ndio kiongozi wa Waislamu Tanzania nzima akabariki kwamba kwa tuhuma hizi, kwa sababu zimetoka hadharani, hakuna jinsi. Sheikh Walidi, hebu pumzika, uchunguzi uendelee kufanyika. BAKWATA kwa sababu ni chombo kikubwa kivyovyote vile, tuhuma hizi mpaka zilipofika pale kulikuwa hakuna jinsi, ni lazima Walidi apumzishwe. Yaani kiutawala, kiuongozi duniani kokote. Takupeni mfano. Wakati wa serikali ya Mzee John Pombe Magufuli kulikuwa na waziri wa mambo ya ndani alimteua, anaitwa Kitwanga, nafikiri mnamkumbuka. Kitwanga, inasemekana, mimi sikuweko, inasemekana aliingia bungeni akiwa amedrink, akiwa amelewa, inasemekana.
John Pombe Magufuli na washauri wake hawakuchukua muda, hapo hapo alimwambia out, alimfuta, na ni rafiki yake kipenzi, wametoka mkoa kanda ya Ziwa wote, lakini alimwambia hakuna. Huu ndio uongozi. Wakati wa Jakaya Kikwete kulikuwa na waziri mkuu anaitwa Edward Ngoyai Lowassa, alikumbwa na kashfa, japo ilikuwa haijathibitika kweli, lakini ilimkumba kashfa. Akajitetea ndani ya bunge, akamwandikia Jakaya barua, naomba ni staafu, nijiuzulu waziri mkuu, kwa sababu Lowassa anaijua siasa, Kikwete anaijua siasa. Alimwandikia barua, ndio nimekubali kutengua uwaziri wako mkuu kwa maslahi ya chama chetu na maslahi ya nchi yetu. Lowassa akajigatua. Kwa hiyo swala la kuondolewa kwenye mamlaka unapokumbwa na kashfa yoyote, ili swala ni swala mtambuka, ili swala ni swala la kawaida. Sasa tunakwenda kidogo. Je, watu nataka wajue, unajua ndugu zangu, sisi kama Waislamu tufike sehemu tumuogope Mungu, na tumuogope Mungu ukweli wa dhati, na nafsi zetu zinaona. Zinaa ni baina ya anayeziniwa na anayezini, na Mwenyezi Mungu anawaona. Na hukumu ya zinaa kwa mujibu wa Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu kuuawa kwa kupigwa mawe, kama una mke, na kama huna mke wanasema utachalazwa bakola 100. Mimi sio mtaalamu wa sheria za dini, lakini tunaambiwa hivyo na tunasoma vyanzo ni hivyo. Sasa tujue kwamba iko siku ya mwisho ambayo tutasimama wote kwenye mahakama ya Mungu. Tutakwepa tu hapa duniani, tutasimama kwenye mahakama ya Mungu ambayo kila mmoja atalipwa alilolifanya kwa siri na kwa dhahiri, ambayo siku Mwenyezi Mungu anasema ole wake atakayepewa daftari kwa mkono wa kushoto, chukua kitabu. Haya maisha tunakwepana kwepana ni maisha ya duniani tu. Kule kwa Mwenyezi Mungu hakuna maarufu, hakuna superstar, hakuna huyu alikuwa mfalme, hakuna huyu alikuwa mtoto wa mfalme. Mwenyezi Mungu hata hukumu kwa kuangalia vyeo vya watu au maarufu wa watu. Na yasema haya kutaka kumwambia shekhi wangu Shekhe Walidi, namheshimu sana, nampenda sana, japo kuwa baadhi ya watu wananipigia simu wanasema unambomoa shekhe. Mimi sina ugomvi na Sheikh Walidi, na wala siwezi kumbomoa kwa kiwango cha elimu alichofikia, siwezi tena. Mimi ndio nakupenda hasa Sheikh Walidi, tena nakuheshimu hasa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, niwaambie Waislamu wote, dini haina umaarufu wala superstar. Hii dini sio chama cha kisiasa wala sio klabu ya mpira au sijui bendi ya mziki. Hii ni dini inakwenda kwa miongozo ya kiimani kwa dalili ya Qur'an na Sunna za Mtume. Dini haina umaarufu. Nataka niwaambie nao vijana ambao wamesimama kote kutengeneza maneno kwamba tunamtaka Sheikh Walidi, tutaandamana. Jamani, BAKWATA ndio chombo kilichomteua. Wakati kinamteua BAKWATA alifurahi na wafuasi wake walifurahi. Sasa imemng'atua, kwa nini mnashindwa kupokea matokeo? Na kabla ya kuwepo Sheikh Walidi kuna mtu aliondoka, kile kitu alichokikuta Sheikh Walidi kuna mtu alikuwa anakikalia. Kumbukeni hayo. Na huyu aliyewekwa anaweza akaja akakiacha naye atakikalia mwingine. Hii ndio kawaida ya uongozi duniani kokote kule. Sasa mimi nashangaa, kwani mnafikiri Sheikh Walidi alikuwa ni shehe wa maisha? Tufike sehemu tuheshimu dini. Wanaomshauri Sheikh Walidi ni watu wa ajabu sana, tena wa ovyo. Sheikh Walidi hao watu wanakuchimbia kaburi, achana nao, ni watu wa ovyo sana. Uwezo wao kufikiri ni mdogo sana, ni nusu kilomita. Hili tatizo lipaswa ukae kimya. Wanavyozidi kulisema hao, na ndivyo huku fitina inaendelea kuongezeka na kujibua. Wewe ulipaswa ukae kama ulivyokaa kimya, basi waambie wafuasi wako wakae kimya. Si basi kama umeshatolewa ni basi. Na BAKWATA haikukunyang'anya elimu yako, haikunyang'anya ushehe wako, imekuondoa kwenye utendaji, kwenye mamlaka maalumu tu, lakini utabaki wewe kuwa shekhe. Msikitini kwako utakwenda, madrasa yako utafundisha watu, na mambo yako yote ya kidini yanaendelea. Hawajakufungia hata kusoma Qur'an. Sasa nini tatizo liko wapi? Liko wapi tatizo? Sasa niseme jambo moja ambalo Mwenyezi Mungu anatutaka, anasema, enyi mlioamini, Waislamu, mtiini Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa vitendo. Huu ndio ukweli. Bado aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani surati Bakara ambayo ni sura ya pili, yaaminini yote yaliyoteremshwa yaliyoko pamoja nanyi, na wala msio watu wa kwanza kuyakataa. Msiuze maneno yangu mimi Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo ya kilimwengu. Tusiuze maneno ya Mungu kwa thamani ndogo ya kilimwengu. Allah anasema basi niogopeni mimi tu, na wala msichanganye haki na batili, mkaficha haki na kweli mnaijua. Kwa nini Waislamu mnaficha haki? Kwa nini mnachanganya haki na batili? Hivi hamuogopi Mungu? Mabwana, haya maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Unajitahidi kupambania uovu, unajitahidi kupambania uongo, dhuluma. Waislamu, unajua kuna vitu vingine mpaka mimi najishangaa, hivi kweli sisi Waislamu tuna uhakika wa kufa? Waislamu tuna hakika kweli pepo ipo na moto upo, au tunausema tu mdomoni? Sasa nashindwa hata kuelewa. Na baya ambalo limenishangaza hili ndio nataka niseme kwa vizuri na mnisikilize kwa makini. Diva, hivi mwanamke kama Diva kweli ndio anaweza kuwa msemaji wa Sheikh? Diva, dada yangu Diva, wewe ndio msemaji wa Sheikh Walid? Hivi ni vitu vya kujizalilisha. Mimi nitegemea Sheikh Walid asemewe na wanavioni, unakwenda kusemewa na Diva, wasanii wa miziki, watoto wa mjini mayoyo. Hao ndio wanakupambania, wanasema tuandamane kutaka shehe wetu arudi BAKWATA. Kweli hao ndio wanasema uliwaunganisha? Hamuoni mnamtukana shehe? Hamuoni kweli ni matusi? Sasa nimeshangaa Diva ametoa cheti cha ndoa. Nisikilizeni kwa umakini sana. Diva anasema huyu mwanamke ni mke wake, naye ndo ameposti cheti cha ndoa baina ya yule mwanamke wa Burundi na nani na Sheikh Walid. Tena msikilize kwa makini sana hapa. Hapo hapo Diva nilimsikia anasema yule mwanamke ni kweli alikuwa mke wa Sheikh Walid, lakini alikuwa mlevi, anavuta sijui ugoro, alafu cha pombe sana, hana adabu, anamtukana, anatukana mpaka wakenzie. Yule mwanamke akasema mimi sikuwa mke wa Sheikh. Yule anasema haya nayasema hadharani kwa sababu yamewekwa hadharani, yangekuwa ni siri mimi nisingeyasema, sababu ingekuwa kama namvua Sheikh nguo, lakini watu wote wanayajua. Sasa mimi nataka nielekebeshe. Yule mwanamke anasema yeye sio mke wake. Sheikh dada yetu Diva anasema ni mke wake, alimuoa kwa ndoa, lakini alikuwa ni mlevi, mvuta ugoro. Hivi kweli kwa akili ya kawaida, kwa elimu alionayo Sheikh Walid na heshima alionayo, ni wa kuoa mwanamke mlevi? Tuulizane, Sheikh Walid ni mtu wa kuoa mwanamke mlevi, mvuta ugoro? Uone kwamba Diva unamdhalilisha Sheikh Walid, alafu unajiona kama unamtetea? Uone kwamba unamvua nguo Sheikh? Sheikh anapotaka kuoa mwanamke hakurupuki. Hata mimi ambaye sio shekhe, napotaka kuoa mwanamke sikurupuki, lazima nifanye utafiti kwa majirani, marafiki zangu, ndugu jamaa na marafiki. Vipi huyu mwanamke? Sasa hamuoni kama mnamdhalilisha Sheikh Walid kwa maneno hayo? Jambo la pili, Diva akasema ni mke wake na ameposti cheti cha ndoa cha Diva cha yule dada Bella na Sheikh Walid. Sasa labda jana mimi nimeongea na huyu dada na ndio alikuwa anapiga simu hapo sasa hivi hapa, huyu Diva nani huyu Bella hapa alikuwa ananipigia simu, ndio nimekata kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi, na nitaweka baadaye tu nizungumze naye hapa, mumsikilize baadaye kidogo. Wallahi na Mungu ni shahidi. Ameapa anasema, Shekhe, mimi sijawahi kufunga ndoa na Walidi. Anasema maneno hayo. Diva anaonyesha cheti cha ndoa. Sasa mimi nataka nitoe hitimisho. Hili jambo limechukua muda mrefu, tunadhalilisha dini. Washauri wa Sheikh Walidi, kama ungekuwa na mshauri kweli, wasingemwacha huyu mama aende mitandaoni. Pale pale mwanzo wasingemwacha aende mitandaoni, wangemwambia Sheikh Walidi, hili jambo mbona ni dogo, na ni dogo. Huyu mama anachotaka ni vitu viwili tu, passport ya mwanae kwa sababu kazaliwa Tanzania, apewe na cheti cha kuzaliwa cha Tanzania ili aondoke ende naye Burundi, lakini awe na permit ya nini Tanzania. Ukiangalia hivi vitu hata milioni 1 havifiki, hata milioni 1. Hivi nyinyi washabiki wa Sheikh Walidi mlishindwa kulifanya hili? Mlishindwa kumshauri Sheikh alifanya hili huyu mama aondoke? Iwe ni kweli alikuwa mtu wake, awe mke wake, awe kimada wake, awe mtoto wake, awe yule mtoto ni mwanaharamu, anyway, hivyo hivyo tu. Mlishindwa kulisimamia hilo. Leo limetokeza ndio mnasema, mnaanza kusema alikuwa mke wake. Sawa. Sasa mimi jamaa yangu mmoja jana kanambia, wallahi tena mwanasheria, kasema bwana Mwaipopo, tunataka tumalize mzizi wa fitna.
Iki cheti cha Diva wanataka wamwite Diva athibitishe mbele ya vyombo vya habari na wanasheria, aeleze hiyo ndoa aliyefungisha ni shekhe nani. Anasema ifungiwa Bagamoyo kwa sijui kwa familia ya Sheikh Lamia. Anasema aeleze sheikh gani alifungisha hiyo ndoa, lini ilifungwa hiyo ndoa, ataje mashahidi waliokuwepo, sababu ndoa hatuwezi tukafunga mimi na mke wangu tu, lazima kuwe na mashahidi, mawalii, walii aliyesimamia hiyo ndoa amuonyeshe. Ni kitendo kibaya sana hiki, kibaya sana. Yaani unataka kuhalilisha uovu kwa ukweli na ukweli kwa uovu. Yaani ni kibaya, ni kibaya mno. Mimi mpaka nimeshangaa, hatumwogopi Mungu. Sasa yule bwana amesema aeleze. Ni mambo mawili, ikithibitika kwamba kweli alikuwa ni mke wa Sheikh Walidi, wallahi wa billahi wa tallahi, hawa watu wamesema kwamba huyu mama anamkamata kwa sababu atakuwa amevunja heshima ya Sheikh. Narudia tena, cheti cha ndoa hiki kwa Diva, Diva atafutwe, na tayari watu wameshajitolea wa kumtafuta, na kama mpo wengine mshiriki katika zoezi hili, atafutwe kwa hali na mali, aonyeshe ndoa ilipofungiwa, ni msikiti gani, nyumba gani, awaonyeshe mawalii, walii wa yule mama, aonyeshe na shekhe aliyofungisha hii ndoa. Akishaonyesha hivyo vitu kama vipo kweli, Sheikh Walidi alimuoa kwa sheria ya Kiislamu, huyu mama lazima akamatwe, amevunja heshima ya shekhe. Ili lisiachwe, naomba sana Waislamu, ili lisiachwe, tumalize mzizi wa fitna. Na kama itakuwa imekosekana, shekhe hayupo aliyefungisha hii ndoa, ni propaganda za Diva, anataka kuchafua umma, Diva akamatwe akajibu hoja za kusema uongo, anadanganya Watanzania na anadanganya Uislamu, atakuwa akavunjia heshima dini. Hii sio dini ya kihuni, hii sio siasa, hii sio klabu ya mpira, hii sio klabu ya walevi wanywa nzuki au wanywaji wa bia au wanywaji wa common. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hata angekuwa ameiba mwanangu Fatuma, wallahi ningekata tu mkono wake. Kuonesha dini ya Uislamu haina superstar, haina umaarufu wala haina ubwana mkubwa. Wote tuko chini ya sheria za Allah. Naomba nieleweke vizuri, narudia tena, sina ugomvi na Sheikh Walidi. Nimetoa ufafanuzi huu kwa sababu ninao mamlaka ya kisheria. Mimi ni katibu wa Baraza la Habari la Kiislamu Tanzania BAKITA, ndio mimi. Bado mimi ni mhubiri wa dini ya Kiislamu, nahubiri kuamrisha mema, kukataza mabaya. Na kama lingekuwa liko siri halijatoka hadharani, mimi nisingelizungumza kwenye mitandao hii, nisingeita waandishi wa habari, lingebaki kwa siri. Na mimi niwaambie kwamba hakuna mwanadamu asiyekosea ila ni Mwenyezi Mungu tu. Mashehe wote, wachungaji wote, mapadri wote, wahubiri wote, wanadamu wote wanakosea. Lakini kwa nini nashindwa kutumika busara au haikutumika busara? Yule mama amesema yafuatayo, mnisikilize sana. Unajua tusijifanye kama hamnazo. Waislamu wenzangu, mnisikilize kwa makini. Mnajua tunajenga taswira mbaya sana kwa wasiokuwa Waislamu. Yaani mbaya, yaani tunajivua nguo tunabaki utupu wa nyama. Yule mama amesema kabla hajalitoa hadharani alikwenda kwa mkuu wa mkoa kutoa ripoti. Clips zipo, hata nyinyi waandishi angalieni. Pili, anasema alikwenda kwa mkuu wa wilaya kulalamika. Tatu, anasema alikwenda mahakamani kulalamika. Sorry. Nne, anasema alikwenda mpaka kwa mufti. Hebu zungukeni waandishi mkaulize hao watu wote wanaotuhumiwa, wanaotajwa kwamba huyu dada alikwenda. Mkaulize alikwenda kama mke au alikwenda kama kimada. Nendeni mkaulize. Inasemekana hivyo. Sasa bado unailaumu BAKWATA hapo, imemwonea lipi Sheikh Walidi? Wamemdhulumu kipi Sheikh Walidi? Waislamu muogopeni Mungu. Wallahi billahi na hapa muogopeni Mungu Waislamu. Mcheni Mwenyezi Mungu. Mcheni Mungu Waislamu. Mapenzi ya namna hiyo si mapenzi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ukikuta Muislamu mwenzako anadhulumiwa au anadhulumu, msaidie. Kumsaidia huko sio kwamba usaidie kudhulumu. Labda hata lugha ya Mtume watu hawaifahamu. Umziwie asiendelee kumdhulumu yule mtu anayemdhulumu, ndio msaada. Mcheni Mwenyezi Mungu. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Kila mmoja wetu atabeba furushi lake. Msifanye mapenzi na ushabiki kwenye dini. Hii ni dini ya Allah.
Kusema hivyo sina maana mimi najitakasa kwamba ni mtu msafi sana, hakuna. Mnajua haya makosa